Mabaya. Mimi nikupeni mfano mmoja. Akikuwepo mtoto mmoja mtaani akiwa analewalewa, huyo hatomtukana mamake na babake tu, bali matatizo yale, maadili machafu aliyoyapata yatakwenda mpaka kwa jirani zake, atawatukana. Ikiwa mtoto mmoja mtaani kakosa maadili mazuri, ikiwa anaiba vitu vya watu, hatoiba pasi ya mamake tu, bali atakwenda kuiba na kuparamia mpaka kuta za jirani wenzake. Na ndiyo maana wazee wetu walihisi na wakaona, na kuna wajibu mtoto asilelewe na babake na mamake. Hayo yameachanika leo, hayo hayapatikani. Wenyewe wanasema leo ukitaka kumuonya mtoto wa mtu, mamake atakujia amefunga kanga ya kiuno akutukane wewe. Kwani unamsaidia chakula? Kwani nilikuja kukuomba msaada? Unamtakia nini mwanangu? Mwache afanye anavyotaka. Na hii kauli mwache afanye anavyotaka sio kauli ya Uislamu, kwa sababu principle ya Uislamu ni ile aliyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran, mtu achukue, naam, iko hivyo, atakayeona uovu miongoni mwenu, man awe mwanamke awe mwanamme, uchafu uovu miongoni mwenu, basi ile aondoe kwa mkono wake, ikiwa anaweza kuondoa kwa mkono. Ikiwa hawezi azungumze, ikiwa hawezi achukie moyoni. Sasa ukimfata jirani wako, ukimgomba mwanawe, kisha akikwambia hukunisaidia chochote katika mimba ya mtoto huyu, chakula chake sikukuona umemletea hata siku moja, muache afanye atakavyo. Na kweli ataachwa na ataharibika na ataharibiwa na wengine zaidi. Kuna mzee mmoja alikuwa ananipa kesi ya masikitiko makubwa, ananiambia mimi jirani yangu tunakunywa kahawa pamoja, tunacheza bao pamoja, tunacheka, tunazungumza pamoja. Nilikuwa ninamuona mwanawe mwari anafanya vitendo vichafu havipo kwenye maadili, lakini anasema nilishindwa kumkabili rafiki yangu kumweleza, kwa sababu najua rafiki yangu ningemweleza mimi ningekuwa adui mkubwa sana kwake yeye. Niliamua kunyamaza kimya, lakini baada ya yote mtoto yule alipokea ujauzito na kwa kijana yule yule. Sasa kahofia kumwambia jirani yake kwa sababu anajua shari alionayo jirani yake. Na haya mambo leo tukizungumza katika maadili, watu kuchukiana katika kuambiana na kurekebisha yale mazuri, usiende mbali jirani na jirani, bali leo tuna watu kaka na ndugu hawazungumzi vizuri. Sababu gani? Baba alimgomba mtoto wa ndugu yake, mama alimgomba mtoto wa dada yake, kesi, husda, choyo, roho mbaya zikaanza hapo. Ile aya tuliyoitanguliza inayosema innama amwalukum wa auladukum fitna,